Damu, wewe uliyechukua damu, wewe uliyechukua damu, wewe uliyesababisha mauti, wewe uliyekuja katika ulimwengu wa roho kwa mamlaka niliyopewa na Bwana Yesu, wewe uliyekuja kwenye ndoto ukamkimbiza mpaka ukasababisha roho ya ajabu, wewe kuzimu, majini yanayokunywa damu, majini makata, kuanzia sasa ninarudisha huu mguu mliochukua, ninarudisha huu mguu mliochukua, ninarudisha huu mguu mliochukua, mliosababisha kujeruhi kazi, kupiga kazi, ili huyu mtu asiende kazini. Vita ya kazi, vita ya kwenye kazi, vita ya kwenye kazi, kuanzia sasa na mkomboa. Jesus, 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 narejesha maisha yako, narejesha maisha yako. Kimbia uje, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa damu ya Yesu, njoo kwa jina la Yesu. Kila madhabahu zote zilizochukua hatua zako, zilizochukua hatua zako, zilizochukua hatua zako, kuanzia sasa na kurejesha, na kurejesha na mali zako, na kurejesha na hatua zako, na kurejesha na kibali chako. Wewe uliyekuwa unamuita kwenye ndoto, kuanzia sasa nimemfunika kwa utukufu wa Mungu na neema ya Mungu iko juu yake katika jina la Yesu. Ule mguu uliochukua kuanzia sasa nimemrudishia mguu wake katika jina la Yesu. Nimemrudishia mguu wake katika jina la Yesu. Na kanisa lingesema amina. Nimerudisha mguu wake katika jina la Yesu. Yesu amekurudishia mguu wako. Yesu amekurudishia mali yako. Yesu amekurudishia kazi yako. Yesu amekurudishia hatua zako katika jina la Yesu. Na kanisa lote liseme amen. Baada ya ibada mtaniona. Jesus. Njoo na wewe mama uliokuwa unatafuta. In the name of Jesus. Ninakamata hao mabinti katika ulimwengu wa roho. Au sio mabinti, wamevaa roho ya kuua, wamevaa roho ya uaji, wamevaa roho ya kuua. Mmeanza, napambana na hiyo kazi, napambana na biashara, napambana na huyu mama. Baba, katika jina la Yesu, Jesus. Na wakamata, na waleta, na wakamata, na waleta, na kamata, na waleta. Hamjajificha mbali, hamjajificha mbali, hamjajificha mbali. Kuanzia sasa mlichokuwa mnatafuta kwa huyu mama, ninaondoa hiyo madhabahu, ninaondoa hiyo madhabahu, ninaondoa hiyo madhabahu. Jesus. Uchumi, uchumi, uchumi. Wanapambana na uchumi wao, wanapambana na uchumi, wanapambana na uchumi, wanapambana na uchumi, ili mwanaume asiende kazini, ili biashara wanayoifanya hivi. Kuanzia sasa nimerejesha maisha yako Yesu. Jesus, Jesus. Naona hiyo ishara ndio hii madhabahu wanazotumia, ndio hizo madhabahu wanazotumia, wanakukamata. Wakishakukamata maana yake nini? Wamekukausha. Jesus, Jesus. Njoo na wewe binti, wewe ukitoka kwa huyo roho, kimbieni haraka. Jesus. Naona ana kifungo na yeye cha kuenda, na wewe una roho ya mauti wewe hapa. Jesus. Hao wote wana lengo moja. Baba, ninamrudisha mama huyu. Baba, ninamrudisha mama huyu. Baba, ninamrudisha mama huyu. Ile roho ya mauti, ile roho ya mauti, ile roho ya mauti waliokuwa wanakuita, ile roho ya mauti, ile roho ya mauti, kamata na watu huko. Una kifungo kile kimoja na yule pale, wewe binti. Wewe hapo. Jesus. Hapo alipoinama anawaona, lakini ni kama wanakuzuia. Ni kama wanakuzuia. Unawaona, ndio hapo wanapambana na wewe. Wanasema tutakurudia tena. Wanasema tutakurudia tena. Wanasema tutakurudia tena. Wanasema tutakurudia tena. Ninaona unawaona hapo ulipoinama, unawaona, lakini wanashindwa kupambana na wewe. Unawaona, lakini unaingiza roho ya hofu, roho ya hofu, roho ya hofu, hofu. Hofu ikiwa ndani ya mtu ndio inatengeneza mauti. Hofu ikiwa ndani ya mtu ndio, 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 ndio. Naona hayo machozi, naona hayo machozi, ndio. Hilo gereza, hilo gereza, hilo gereza, nimeshawakamata, nimeshawakamata, nimeshawakamata. Mlitumwa kuchukua damu, lakini mmeshindwa. Mlitumwa kumwaga damu, hata kama mmesababisha kidonda, hata kama mmesababisha kidonda, mlitumwa kuchukua damu. Ninaapa hiyo damu mlioichukua ninawatesa sasa. Iko damu ya Yesu, ndiyo. Namfungua huyu mama, namfungua na mume wake, namfungua na mume wake, tena sio na mume wake tu, Na biashara yao, tena sio biashara tu, na kazi yao, kwa maana kazi yenu mlitumwa kuua, mlitumwa kuua, na anayewatumikisha mnamjua. Jesus. Majini yanayotumwa kuja kusababisha damu. Huyu mama anafunguliwa, ninamfungua. Hatuna maneno mengi, sina maneno mengi na wachawi na waganga, sina maneno mengi, namfungua. Hey! Namfungua, namfungua. Mlitumwa kunyonga, mnakufa nyinyi. Mlitumwa kunyonga, ishara ya kunyonga. Mlitumwa kunyonga huyu mama, hamumwezi, hamumwezi, hamumwezi. Mlitumwa kuua, hiyo ngome inarudi kwenu, hiyo madhabahu inarudi kwenu. Yes. Tena anawaona, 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 anawaona. Napeleka moto, napeleka fire, napeleka moto, napeleka fire, napeleka fire kwenye madhabahu zenu. Mmebaki na mkamwonyesha huyu hapa ndio alisababisha mtu. Jesus. Yezebeli, Yezebeli unayeua, Yezebeli unayeua, wewe mwanamke mchawi, Biblia inasema ya kwamba ukiokoka uokoke, usipokubali kuokoka, tunakukatia mahusiano na hii familia, tunakukatia mahusiano na familia ya Emmanuel, na kata mahusiano na familia hii kwa jina la Yesu. Mke wake hataweza kwa damu ya Yesu, vile viapo vilivyokula. Hey! Toka ndani yake, toka ndani yake, toka! Vile viapo vilivyo hapa kuanzia sasa, malango ya kuzimu ninayafunga kwa jina la Yesu. Mama huyu ninamfungua katika jina la Yesu. Jesus. Naumwa wapi? Kifua, homa inajirudia rudia. Na wewe miguu na kiuno. Ulisikia ule unabii nilisema kuna mtu anaumwa kiuno mahali hapa. Sasa wakushikie mtoto kwanza nikufungue wewe. Shika kiuno.
Niliota siku moja huyu amelala ndani ya maji.
Uliota amelala ndani ya maji. Lakini ulikuwa unamuona au muone?
Namuona nani na sauti.
Usimvue miwani, mwache. Shika tumbo, shika. Fumba macho. E Mungu wangu na Baba yangu, tazama mama huyu, sio kwamba ni mzee, hiyo magonjwa ya miguu wanayotaka kuambia ya kwamba ana ugonjwa wa pekee. Baba, ninamfungua mama huyu. Baba, ninamfungua mama huyu. Baba, ninamfungua mama huyu. Baba, ninamfungua kule katika ulimwengu